بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinazungumzia hasa mambo ambayo yanawahusu vijana, kipindi ambacho huzungumzia mambo mbalimbali ambayo huwasilishwa katika mtindo wa mada tofauti. Kipindi ambacho hukuelimisha wewe mtazamaji katika mafumo au katika malengo tofauti, kukutoa katika hali moja na kuweka katika hali nyingine tofauti ambayo itaweza kukupa maendeleo au na mafanikio katika maisha yako. Na leo basi tunao vijana wetu hawa ambao wanaweza kuzungumzia mada hizo ambazo tunazizungumzia katika mfululizo wa kipindi hichi katika kila siku ambayo tunakuja tunakuwepo tunazungumzia mada, ambapo mada yetu ya leo ambayo tutaizungumzia kutoka kwa vijana kwa wageni wetu ambao na wao pia ni vijana, watazungumzia mada ambayo au mambo ambayo yanahusu vijana. Leo tutazungumzia neno kufaa, pia tutazungumzia neno kutegemea. Nini maana ya kufaa? Nini maana ya kutegemea? Je, nani anakufaa? Nani unamtegemea katika maisha yako? Vijana wetu au wageni wetu wa leo watazungumzia mada hiyo au vitu hivyo viwili katika mafuhumu ambayo wewe mpenzi mtazamaji utanufaika nayo na utaweza kupata mafuhumu mbalimbali katika mada hiyo. Na mgeni wetu wa mwanzo hapa kuliani kwangu ni ndugu Usama kutoka Kenya, lakini pia tunaye al-akhi pale Kapuya Othman kutoka Tanzania. Kwanza nakaribisha sana katika kipindi chetu au katika studio yetu.
Shukran.
Karibuni sana na mjisikie huru kabisa, msisikie kama mko wageni, mjisikie yani mko nyumbani mmefika. Naam. Nawe mpenzi mtazamaji, una nafasi ya kushiriki katika namna moja au nyingine kwa kupiga simu ili kuuliza swali au kutoa mchango kwa kile ambacho utakisikia. Tuwe nasi. Na akhi, tukianza kwako hapo kuliani kwangu, tuelezee namna gani yani kufaa inaweza ikawa na namna gani yani kutegemea inaweza ikawa. Lakini kwanza tupatie maana ya neno kufaa na neno kutegemea ina maana gani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Ndio.
Amma ba'd. Naam, kwanza na tunaanza na maana ya kufaa na kutegemea. Kufaa ni hali ya mtu kusaidiana, mtu au watu kusaidiana katika jambo la mtu anapopata shida au anapokuwa na muda, anapokuwa na wakati mgumu.
Ndio.
Na sana sana watu hufaana katika jambo la kheri.
La khairi.
Naam, ili watu waendelee mbele.
Ndio.
Sana, na pia sana sana katika neno kufaa watu hufaana wakiwa watu wakubwa, hata katika watoto wadogo pia wanafaa, lakini hususan katika watu wakubwa.
Ndio.
Naam, na katika kutegemea ni hali ya mtu kujishikisha kwa mtu mwingine. Mtu anapotaka usaidizi kwa mtu mwingine, anapotaka manufaa kwa mtu mwingine.
Ndio.
Naam, anataka usaidizi kwa mtu mwingine, hapo ndo utaweza kusema hiyo ni katika kutegemea.
Ndio.
Mtu anategemea kwa mtu. Na mfano mzuri ni katika watoto wanapotegemea wazazi wao. Hii ni mfano mzuri. Watoto wanapokuwa wadogo wanategemea sana wazazi wao katika mambo mengi.
Ndio.
Naam.
Naam al-akhi, kuna maana ambayo itakuwa ni tofauti na al-akhi aliyoitoa hapa katika maana hii ya kufaa pamoja na kutegemea.
Naam, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, kuna maana tofauti tofauti za maneno na inategemeana, je, mtu ameelewaje hiyo neno iliyotamkwa.
Ndio.
Kwa mfano tunapozungumzia neno kufaa, Unakuta maana ziko nyingi tofauti tofauti, lakini tunaweza tukasema kwamba kufaa hii ni hali. Kwa hiyo hali ambayo inakuwa kwamba kitu au mtu kuwa ni mwenye kuleta maslahi katika jambo fulani.
Ndio.
Mfano tunaweza tukasema kwamba kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinaleta kuleta manufaa? Mfano ni dawa.
Dawa.
Naam. Sasa unakuta kwamba mtu anapokuwa ameugua atahitajia dawa ili aweze kuondoa maradhi alionayo.
Ndio.
Sasa ile dawa atakayokuja kuipata ule muda, basi ile dawa itakapomsaidia ile ndio itakuwa imemfaa.
Imemfaa.
Naam.
Ndio.
Ima kwa upande wa mtu, basi tunajua kwamba mtu anahitajia mtu mwenzie kumsaidia katika mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Mathalan unaweza kukuta daktari. Naam, unakuta mgonjwa anamhitajia daktari amsaidie katika matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya daktari kumsaidia yule mgonjwa na kuweza kupata, basi daktari kamfaa yule mgonjwa kwa kumsaidia katika matibabu. Naam.
Ndio.
Lakini tukija tukiangalia katika neno kutegemea, basi kutegemea inakuwa ni kujiegemeza au kutarajia jambo fulani kutoka kwa kitu au mtu fulani.
Ndio.
Naam. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta kwamba mtu anategemea kwamba anategemea mtu fulani amsaidie kitu fulani. Mathalan tukiangalia mtu anategemea chakula katika mambo tofauti tofauti, lakini pia mtu anamtegemea mtu mwenzie katika mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Tukiangalia mfano wa mtu kumtegemea mtu, tutakuja tutagundua kwamba mtu anamtegemea mathalan mwanafunzi anamtegemea mwalimu katika kupata elimu. Umeona? Kwa tukija tukiangalia kwa upande wa kitu, tutaona kwamba mwanadamu anategemea chakula ili apate afya.
Ndio.
Naam. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona kwamba ni maana fupi tu ya neno kufaana na pia neno kutegemea.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukaipata tofauti gani hasa labda katika maana haya, sababu mifano imetoka mingi sana. Ili kumfupishia mtazamaji, hebu tupatie tofauti ndogo kabisa ambayo inaweza ikamsaidia yeye kati ya neno kufaa pamoja na kutegemea.
Naam. Tukiangalia kufaa, hii inakuwa ni hali, lakini tukiangalia kutegemea inakuwa ni kitendo. Kwa hiyo tukisema kufaa, tunazungumzia ile hali ya mtu anapokuwa kama anahitajia kitu kutoka kwa mtu, lakini kutegemea, yeye anakuwa amejiegemeza, maana kwamba kile kitu anachokihitajia yeye, maana kwamba anahitaji akifanye mtu mwingine, maana kwamba kile kitu yeye hana uwezo wa kukifanya, ila anahitajia mtu mwingine amsaidie kukifanya kile kitu.
Kukifanya.
Kwa hiyo kule ndo kutegemea.
Ndio.
Lakini kufaa inakuwa ni kwamba yeye mtu, ile hali ya mtu kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta maslahi. Umeona? Hiyo ndio inakuwa tofauti kubwa.
Ndio. Ndio. Na turudi kwako al-akhi, na tuangalie bado tupo hapo hapo katika maana ya kufaa na kutegemea, lakini sasa kuna terminology ambazo zinatumika.
Naam. Naam.
Kuna kufaa na kufaana, halafu kuna kutegemea na kutegemeana. Hebu tuzungumzie hivi vitu.
Naam.
Kutegemeana ni vipi, kufaana ni vipi yani?
Naam.
Ndio.
Kufaana kwanza. Kufaana ni kama mtu anapomsaidia mwenzake, alafu baadaye baada ya muda yule mwenzake aliyomsaidia anaregesha shukrani, anaregesha ile usaidizi aliyosaidiwa kwa mwenzake.
Ndio.
Hiyo tunaweza sema watu hao wawili wamefaana.
Umefaana.
Naam, ukiangalia katika hali ya ubinadamu, amemsaidia mwenzake na mwenzake baadaye ameregesha shukrani yake.
Amerejesha, ndio, ndio.
Naam, kwa huyu mwenzake watasema wamefaana.
Amefaana, ndio.
Naam. Ama katika kutegemea ni mtu anajitegemeza tu, anajishikisha kwa mtu mwingine. Naam, yeye sana anataka usaidizi kwa mtu mwingine ili kukidhi maslahi yake, kutosheleza maslahi yake ili ajinufaishe mwenyewe kibinafsi.
Wa mtu mwingine. Ndio.
Naam.
Lakini kutegemeana sasa.
Naam,
Unategemeana.
kutegemeana ni huyu anapojua kwamba mwenzake anajua wazi kwamba mimi nikiwa na shida mwenzangu atanisaidia.
Ndio. Atanisaidia.
Yeye anamtegemea mwenzake, na mwenzake pia hivyo hivyo anajua wazi mimi pia nikiwa na shida yule ambaye amenisaidia atanisaidia naye.
Ndio. Ndio, tuingie katika pointi ya pili, labda mazingira ni mazingira gani labda watu wanaweza wakafaana katika jamii?
Naam.
Ni mazingira gani?
Naam. Sana sana watu hufaana mtu anapokuwa na shida ama anapokuwa na jambo gumu katika maisha yake, ndo anaenda kwa mwenzake ili apate usaidizi.
Ndio.
Na yule baadaye mwenzake mwenye amemsaidia akiregesha ile shukrani yake kama tulivyosema mwanzo, katika hiyo hiyo shida ndio hiyo tunaweza sema kufaana. Kwa hivyo katika mazingira haya ni wakati watu wanapokuwa na shida, wanapokuwa na hali ngumu, ama katika tabu yoyote kama njaa ama katika msiba, sana sana msiba, mtu anapomsaidia mwenzake katika hiyo anapokuwa na shida na mwenzake anapomregeshea shukrani katika hiyo nini.
Ndio. Lakini umetaja katika hali ya shida, watu vipi hawawezi kusaidiana katika raha?
Naam. Pia wanasaidiana katika raha. Mtu anapokuwa na jambo lake la furaha, mwenzake anajitolea kivovote ili kumsaidia na yeye katika kufurahia ile jambo la raha pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa wanafaana. Huyu anamsaidia mwenzake na mwenzake pia akiwa anajua wazi pia nikiwa na jambo langu la furaha pia najua mwenzangu atanisaidia.
Ndio.
Mtu hana wasiwasi wowote kwamba najua pia nitasaidiwa.
Ndio.
Kwa hivyo wanafaana katika pia jambo la furaha.
Na akhi, tuongezee mafuhumu ni katika mazingira ambayo watu au wanajamii au vijana hasa zaidi, tunajikita katika vijana hasa, tutasaidiana katika mazingira gani labda?
Inawezekana pia.
Naam. Tukiangalia ni mazingira gani ambayo mtu anaweza akajikuta kwamba wanategemeana,
Wanafaana kwanza.
wanafana. Basi pale inatokea kipindi ambapo mtu anapokuwa amekumbwa na shida. Na tukija tukiangalia shida zimegawanyika katika sehemu mbili.
Mbili.
Kuna shida ambayo unakuta ni ya furaha, lakini pia kuna shida ya huzuni.
Ya huzuni.
Naam, tukisemea shida ya furaha hapa tunazungumzia sherehe.
Ndio.
Maana kwamba utakuta kuna harusi, umeona, unakuta labda kwamba mtu kamaliza elimu, umeona, unakuta kwamba vitu tofauti tofauti vyenye kufurahisha, umeona, au unakuta kuzaliwa kwa mtoto, kusherehekea labda mtoto anatoka nje, vyote hivyo ni katika naam, naam, vyote hivyo inakuwa ni katika hali ya furaha.
Masomo. Kaenda kusoma, kafanikiwa, ya furaha. Ndio.
Sasa inakuta kwa mfano tukichukulia harusi, inakuwa kwamba ni vigumu sana mtu kusema kwamba yeye akaisherehekea harusi peke yake.
Ndio.
Atahitajia watu tofauti tofauti waweze kushirikiana katika harusi ile.
Ndio. Watahitaji nguvu ya vijana.
Naam. Kwa hiyo vijana pale nao pia watatumika, kwa sababu ukija ukiangalia kazi nyingi zinazokuwa zinafanyika pale huwa zinafanywa na vijana. Huwezi ukamchukua kikongwe ukasema muweke katika ile harusi au aenda kusevu kwa watu pale, maana kwamba anaenda kumiminia maji.
Ndio. Ndio.
Hapana, lazima itakuwa kwamba kwanza haijaleta picha nzuri, afu pia yule mzee kwamba nguvu yake muda mwingine inaweza kuwa ikawa sio kawia ya kuweza kutosha.
Alafu tatoka swala, vijana wako wapi?
Naam, lazima watauliza vijana wako wapi?
Ndio.
Itajikuta kwamba ikitokea kwamba vijana wameendelea kulala sana, basi utasikia wanasema vijana sasa hivi kweli wamelala. Lakini hiyo inakuwa si sahihi kabisa kwa kijana kulala katika vitu hivi.
Sasa
Umeona? Kwa hapo tukiangalia katika upande wa furaha.
wa furaha.
Ima tukirudi katika upande wa huzuni, umeona? Basi pale tutakuta mathalan mtu kapatwa na msiba, umeona? Au mtu kapatwa na ajali.
Ndio.
Umeona? Hiyo yote ni katika upande wa huzuni.
Ndio.
Mathalan mtu anapokuwa amepata na msiba, hauwezi ukasema kwamba mtu alipopata na msiba basi yeye mwenyewe ndo ashughulikie kila kitu katika kuweza kumstiri marehemu aliyetangulia. Aseme kwamba yeye mwenyewe ndio akamuogesha marehemu, yeye mwenyewe ndio amkafini, yeye mwenyewe ndio amchukue ampeleke kwenye mahali kule akamzike.
Ndio.
Haiwezekani. Lazima itahitajika watu kwenda kufanya vile kazi ya kwenda kuchimba.
Nguvu ya vijana.
Utasikia wazee wakiwaambia vijana, twendeni tukaandae nyumba ya mwenzetu ambao kule katika maeneo ya milele. Kwa wataenda kule, vijana watachimba, watashirikiana, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio inakwenda hivyo, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ingetokea kwamba ikawa kwamba hakuna ushirikiano wowote, basi mambo mengi yasingekuwa yanaweza kukamilika.
Kukamilika.
Naam.
Turudi tena kwako akhi, kwa sababu kaeleza akamaliza katika masuala ya mazingira, lakini sasa turudi kwako, tuelezee namna ya vitu ambavyo kijana au mtu yoyote yule anaweza akavitegemea katika maisha yake.
Naam. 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 Sana sana mtu ambaye amezoea kutegemea, unaweza sema takriban anategemea katika jambo, katika mambo ya kila mambo yake yote.
Mambo yote yani.
Naam. Lakini sana sana mtu hutegemea jambo ambalo lina maslahi yake, anayojikimu kimaslahi yake, anayojitosheleza yeye mwenyewe binafsi.
Ndio.
Na mambo kama haya sasa ndo yani anahitaji muhimu, anahitaji zaidi ili kujiendeleza yeye, anategemea mwenzake zaidi. Naam. Pia katika kutegemea mambo anayo
Vitu vile.
vitu ambazo mtu anategemea ni zile vitu muhimu kwake. Kama tunavyojua ni mambo ya chakula, mambo ya malazi, mavazi, hivyo ndio vitu sana mtu hutegemea kwa wenzake.
Ndio.
Pia katika kujiendeleza kimaisha kama mambo ya kazi, mambo ya yani kujiendeleza katika maisha.
Ndio.
Naam.
Labda tupate swala jingine juu ya hivyo vitu ambavyo mwanadamu au vijana au mtu yoyote kwa anavitegemea. Kwa mfano kama tumetaja chakula, tumetaja malazi, tumetaja kazi, labda ni malengo gani labda ya kuvihitaji hivyo, ya kuvitegemea hivyo vitu yani?
Malengo ili ajiweze tu kujikimu kimaisha yake, ajiendeleze kimaisha yake, ajirahisishie maisha yake. Naam.
Kwa mfano kama chakula inakuwa vipi yani?
Naam.
Yani
Wewe unategemea chakula, unategemea kivipi yani kile chakula?
unategemea kwa mwenzako ili yani mtu kutokana na njaa.
Wewe mwenyewe yani, wewe mwenyewe unategemea chakula. Kwa mfano ukifika saa 6 unahitaji pengine upatiwe chakula ule.
Naam.
Kwa nini unakitegemea chakula?
Chakula ni kirahisi tu, chakula ni jambo ambalo mtu hawezi kulikosa. So lazima alitegemee ili aweze kujiendeleza.
Ndio. Kujiendeleza.
Naam.
Kwa hiyo zaidi atahitaji kile chakula kwa ajili ya pengine kujenga afya yake, kuondosha zile kama tulivyotaja huko una haja kuondosha zile mfano njaa, kuondosha kujiweka katika hali ya naam.
Naam. Naam, naam. Naam.
Al-akhi, tugusie tena katika swala ambalo ndugu yetu kalizungumza jinsi ya vitu ambavyo mtu au kijana ana uwezo wa kuvitegemea katika hali ya mahitaji yake yani.
Naam. Tukiangalia vitu ni vingi sana ambavyo mtu utakuta anavitegemea katika mahitaji yake.
Ndio.
Naam, lakini tukiangalia vitu vikubwa kuna vitu vinaitwa mahitaji muhimu. Na mahitaji muhimu huwa yamegawanyika katika sehemu kubwa tatu.
Ndio.
Tukiangalia katika sehemu kubwa tatu tutakuta kwamba kuna chakula, tutakuta kuna maradhi na mavazi.
Malazi.
Naam, sasa tukiangalia, je, katika upande wa chakula inakuwaje? Mtu anahitajia chakula ale kwanza apate kuishi.
Ndio.
Kwa sababu huwezi ukaishi kama haujala. Kwa sababu gani? Utakosa nguvu, na ukikosa nguvu basi huwezi ukafanya kitu kingine chochote cha kuweza kukufanya wewe uweze kuendeleza katika mambo mengine tofauti tofauti.
Ndio. Na kuwa dhaifu kabisa katika
Naam, unakuwa dhaifu. Lakini pia tunakula chakula walau kwamba mwili wetu kujenga mwili. Tutakapojenga mwili tunategemea kwamba mtu anaweza kufanya vitu vya msingi tofauti tofauti. Umeona? Basi pale anaweza kufanya maendeleo mathalani katika familia, ikaja ikapanda katika ukoo, ikaja ikapanda katika jamii, kisha ikaja katika nchi, baadaye ikaja dunia kabisa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo hapo unatushauri vijana yani tule sana au sio?
Umeona? Tena hapo ukisema kijana ukila sana pia inakuwa tena kuna tatizo.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu kuna kitu wanakiita utapiamlo.
Mtapia mlo.
Inaweza ikaja ikakusumbua. Umeona? Ukala sana, umeona? Ukajikuta kwamba huwezi kufanya chochote, ikajikuta kwamba unalala tu sasa. Kwa sababu wanasema, unajua kwamba njaa inasema kwamba malegeza, lakini shibe inakuwa malevya, kwamba ukishiba sana unalewa, ukiwa na njaa sana unalegea.
Sasa Unalegea.
Umeona?
Fanye vipi?
Naam, kwamba yani kwamba hiyo ni misemo wamesema wazee wa zamani wakielezea kwamba shibe mwana malevya, naam, njaa mwana malegeza.
Ndio, kulevya, inalegeza.
Umeona? Kwa maana kwamba utakapokuwa umekosa chakula utalegea, kwamba utakuwa hauna nguvu. Umeona? Maana kwamba tunazungumzia kwamba vile mahitaji muhimu ya mwili yamekosekana. Kwa hiyo imejikuta kwamba mtu hana nguvu tena kuweza kufanya chochote.
Ndio.
Basi inaweza kujikuta kwamba mtu kahisi yule ni mgonjwa kweli kweli, kumbe sio mgonjwa, ana njaa kweli kweli. Umeona?
Ndio.
Lakini tukija tukiangalia katika upande wa shibe, unakuta mtu kashiba kweli kweli paka kupumua tu anapumua kwa kazi, anavuta hewa yani kwa tabu.
Asaidiwe.
Kwa hiyo kitu inajikuta kwamba ni yeye ule muda atajikuta amekaa kama mgonjwa tena.
Ndio.
Umeona? Kwamba mgonjwa namna gani? Mgonjwa kwamba pumzi haitoki vizuri, tumbo limembana. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hapo ni katika upande wa chakula.
Sasa
Naam, tukiingia katika upande wa mavazi. Ima katika mavazi ni tukiangalia katika hali ya kawaida tu kwamba ni vigumu sana mtu kuweza kutembea kwamba hajavaa. Umeona? Kwanza yeye mwenyewe itajikuta kwamba anakuwa kwamba anajiaibisha mwenyewe binafsi, lakini pia hata jamii inayomzunguka pia inaweza ikajikuta kwamba ile aibu inawakumba, kwa nini yule katembea yuko aliyekuwa hajavaa. Na ndio maana ikitokea kwamba mtu ametembea aliyekuwa hajavaa, basi aliyekuwa karibu yake lazima atamsema kidogo kwamba hebu kajistie kidogo.
Atamsema kiasi. Ndio. Kwa hiyo vijana hapa
Naam. Tuangalie katika upande wa mavazi tunavaaje.
mavazi tuvae vizuri.
Tuvae vizuri pia, kwa sababu kuna vijana wengine ya ise inna lillahi.
Ndio.
Unakuta mtu anavaa nguo yake sio katika kiuno, anavaa chini ya kiuno. Sasa hiyo nayo ni mtihani kweli kweli. Umeona? Kwa sababu hiyo nguo ilivyotengenezwa ikiwekwa na mkanda, ile ilikuwa imelengwa kwenye kiuno.
Anavaa chini ya kiuno.
Umeona? Hasa baadaye kwamba avalie pale, yeye anashusha chini.
Ndio. Kwa hiyo kaitegemea ile nguo imstiri, lakini sasa
Sasa ameenda tofauti na vile ambavyo ilikuwa kwamba lengo la ile nguo ilikuwa ni nini.
kijana.
Naam.
Ndio.
Inakuwa hiyo ni makosa. Lakini tukiangalia katika malazi, naam, inahitajia malazi kwa sababu kuna kuwepo na vitu tofauti tofauti.
Malazi ndio.
Kwanza ni ulinzi. Naam. Kwa sababu malazi tunaangalia kwamba mtu pale itahitajika kwamba mathalan anapata nyumba, anapata tandiko na vitu vingine vya ndani.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo atakapokuwa na malazi mazuri, Tunahitajia kwamba yule mtu kwanza atakuwa na ulinzi mzuri kuepukana na hatari mbalimbali, hatari zinazotokana na wanyama na wanadamu.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano wezi, umeona? Kwa ukiangalia kwa upande wa wanyama mathalan, kama mtu yuko katika maeneo ya sehemu kijijini kidogo ambapo unakuta kwamba kunaweza kutokea kwa mfano wanyama wakali kama simba.
Ndio.
Naam. Kwa hiyo anajikuta kwamba anapokuwa ana malazi mazuri, kwa hiyo itajikuta kwamba hataweza kupata nini? Hatari ile.
Ndio. Kwa hiyo hapo kajiwekea yale yani mazingira ya kujipatia ulinzi.
Umeona? Naam, ulinzi.
Ndio.
Naam. Kwa sababu hapo anakuwa amepata ulinzi binafsi. Naam, ambapo tujagusia ulinzi kutoka katika dola. Naam, hapo tunazungumzia ulinzi mwenyewe alijiandalia mwenyewe.
Ndio, sasa mwenyewe. Ndio. Na mwalakhi, una chochote cha kuongezea katika mafumo? Labda kuna kitu umekiwacha? Hakuna. Labda sasa tuingie katika yale katika jamii moja kwa moja. Tunakuta watu tofauti ambao wapo katika jamii wamezunguka na wako katika tabaka tofauti.
Naam.
Nani hasa ambaye anategemewa zaidi katika jamii?
Na mtu anayetegemewa zaidi katika jamii ni yule aliyekuwa na uwezo zaidi kuliko wale wenzake ambao wenzake wanahitaji zaidi kwake. Mtu yani wale wanaotegemea, kwanza mtu anayetegemea anategemea kwa mwenzake mwenye amezidi kiuwezo kwa jambo analolihitaji yeye.
Ndio.
Tuanze kwanza kwa familia. Mtu kwanza hutegemea familia yake. Uwezi, hata kama unataka kueneza jambo zuri, kwanza unaanza mtu wa karibu. Familia yake ndio iliyokuwa karibu zaidi kwake.
Ndio.
So kwanza mtu anaanza kujitegemea kwa familia yake. Iwapo anashindwa, anaenda mbele zaidi sasa kwa marafiki zake, labda anategemea zaidi kwa marafiki zake. Na pia si kutegemea kwa mtu yoyote, yule mtu ambaye unajua wazi anaweza kusaidia.
Ndio.
Si unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, unaenda kwa yule ambaye unajua wazi huyu ataweza nisaidia, anamtegemea huyu zaidi kwake. Naam.
Ndio. Kwa hiyo kwanza mtu anajitegemea mwenyewe au kujitegemea mwenyewe haipo hii.
Lazima kwanza mtu ajitegemee mwenyewe.
Atajitegemea vipi mtu mwenyewe na hana? Mfano.
Sasa hapo ndo akishindwa ndo anaenda mbele zaidi, anaenda kwa watu wa karibu yake, anaenda kwa familia yake.
Ndio.
Anaposhindwa kwa familia yake, familia yake wameshindwa kumsaidia, wameshindwa kivyovyote kumsaidia, ndo anaenda zaidi kwa marafiki zake ili waweze kumsaidia.
Ndio. Basi tupatie mtazamaji mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena kwako inshallah.
Naam, inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, baada ya dakika chache tutarudi tena. Kuwa nasi.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784 11 55 17 au 0756 42 06 03. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartment zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu tatu, nyumba za rumu mbili na hata rumu moja kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua Paradise Redefined.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho huzungumzia masuala na mambo mbalimbali ambayo yanakuhusu wewe kijana. Na mada yetu ya leo ambayo tunazungumzia ni kufaa na kutegemea. Wewe kama kijana, nani unamtegemea? Nani ataweza kukufaa katika mzunguko wa maisha yako ya kijamii? Na kama ndio mwanzo unafungua televisheni yako, basi mada tayari tumeshaanza kuizungumzia na kutoka katika wageni wetu hawa, na sasa tuko katika suala la kukuuliza wewe au kukuuliza wageni wetu, kukufahamisha wewe mpenzi mtazamaji, nani na nani hasa anapaswa kutegemea katika jamii. Naam, akhi, tuendelee katika nukta hii ambayo tulikuacha pale. Ulikuwa uko moto moto, lakini tukakukatisha kwa ajili ya mapumziko. Nani hasa anapaswa kutegemewa katika jamii?
Naam, katika jamii wanaotegemewa zaidi ni wale wanaoweza kujikimu kimaisha. Sasa kama jamii sana sana ni vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana ndio waliokuwa na nguvu zaidi katika jamii. Jambo lolote likitokea, wao ndio wanaotegemewa kuendeleza lile jambo, kutumia zile nguvu zao.
Ndio.
Sasa katika kutegemea, Watoto wanasaidia wazazi. Wazazi kama wakishakuwa wazee, wao wanategemea watoto wao ndio waendeleze mambo yao.
Ndio.
Kama wao walivyokuwa wao vijana walivyokuwa wadogo, walikuwa wanawategemea wazazi wao ili wao wapate kujiendeleza. Sasa kama sasa hii katika mkusanyiko huu wazazi wanategemea watoto katika kuendeleza mambo ya kijamii.
Ndio. Ya kijamii zaidi.
Naam, naam.
Ndio. Lakini kuna nukta ulizungumzia pale ukasema kwamba kuna wale wenye uwezo na wale ambao hawana uwezo. Kwa hiyo hii bado hujafahamisha tena kidogo.
Naam. Naam, wasiokuwa na uwezo, wale wenye katika tabaka la chini tuseme kama maskini, pia tunaweza sema wanategemea wale waliokuwa katika tabaka la juu, naam, wale tajiri, ili wale matajiri wako na uwezo kujikimu kimaisha.
Tabaka la juu. Ndio. Ndio.
So hawa maskini hawawezi, wanawategemea hawa matajiri ili wao wapate kunufaika kwao.
Ndio.
Naam.
Naam akhi, tuje kwako sasa katika swala hili. Nani katika jamii anapaswa kutegemewa zaidi?
Naam. Katika jamii anayepaswa kutegemewa zaidi ni mtu yoyote kutokana na nafasi yake aliyonayo katika jamii hiyo.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu siwezi nikasema moja kwa moja huyu hapa anatakiwa ategemewe zaidi, na wakati kumbe kuna mwingine tena anahitajika tena zaidi. Kwa mfano nisije nikasema kwamba labda daktari anahitajika zaidi, lakini kumbe ikajikuta kwamba kuna mlinzi pia anahitajika zaidi.
Ndio.
Lakini nikaja nikamtaja mlinzi, lakini kumbe kuna mwalimu anahitajika zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa inajikuta kwamba wanatofautiana katika kutokana na nafasi alionayo. Umeona? Au nikasema kwamba mzee anahitajika zaidi, lakini kumbe kuna kijana anahitajika zaidi. Nikasema kijana alafu nikamsahau mtoto. Kwa hiyo inajikuta kwamba kila mtu na nafasi yake anakuwa anahitajika katika jamii kutokana na nafasi yake anaoenda kuisimamia mwenyewe.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo pale yeye ndo atakuwa anahitajika zaidi na jamii hiyo. Unaona? Kwa hiyo ndo tunaweza tukaangalia katika sehemu kwamba ni mtu yupi anayehitajika katika jamii, kwamba anategemewa haswa, basi inakuwa ni yeye katika nafasi yake.
Lakini nguvu kubwa ya wanajamii inawategemea nani hasa?
Naam, tukiangalia katika nguvu kubwa ya jamii imeegemea sana kwa vijana, kwa sababu kijana ndio tunatarajia leo hii afanye mambo tofauti tofauti, aweze kuleta mabadiliko.
Ndio, alete mabadiliko.
Umeona? Kwa sababu huwa wanatumia ile kauli kwamba vijana ni taifa la kesho, lakini nikiangalia kauli ile naona kwamba ina makosa. Kijana ni taifa la leo la sasa, sio kesho tena, kwa sababu yeye anatakiwa iandae sasa hivi aende nayo.
Sio kesho.
Umeona? Kwa hiyo maana kwamba tunaposema kwamba kijana ni taifa la kesho, tunamfanya kijana alale hii leo, alale asubirie kesho. Kwa hiyo sasa akishasubiria kesho, inafika kesho kishazeeka.
Eka tena.
Umeona? Anakuwa tena sio kijana.
Ndio.
Umeona? Itajikuta kwamba na wale wengine wanaokuja tumewapa ile ile akili kwamba taifa la kesho ndio la vijana.
Ndio.
Umeona? Lakini kumbe kijana ni taifa la leo. Kwa hiyo kijana ujitambue kwamba leo ndio taifa lako.
Taifa lako.
Unatakiwa uliandae taifa lako leo ili itakapofika kesho umekuwa mzee, basi anapokuja kijana yule mwingine akute hali ni nzuri, aweze kuendeleza zaidi.
Ndio.
Naam.
Lakini iwapo mtu atakosa mtegemezi au atakosa kitu cha kutegemea katika jamii, nini anapaswa afanye huyu mtu kwa ajili ya kujikimu maisha yake?
Naam.
Ndio.
Ni ngumu sana mtu kukosa wa kumtegemea. Lakini sema kwamba kila mtu unakuta na fikra tofauti.
Ndio.
Umeona? Katika utegemezi kwamba unajua watu wanategemea vitu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Lakini tukiangalia kwamba mtu atakapotokea kumtegemea mtu mwenzie, maana kwamba inawezekana yule mtu akajikuta kwamba kile anachotegemea kutoka kwake kikakwama.
Ndio.
Kwa hiyo akikikwama, basi yeye atajikuta anapata athari kwamba kile kitu kimekwama, basi naye mambo yake yanafanyaje? Yanasimama.
Yana stop.
Umeona? Lakini sasa hiyo kitu inakuwa si sawa. Umeona? Lakini pia mtu ili aweze kutegemea kitu kilicho sahihi, kwanza anatakiwa mtegemee Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu, yani lazima umtegemee Mwenyezi Mungu.
Kijana kama kijana.
Kwa sababu kama hutoweza kumtegemea Mwenyezi Mungu, yani ni lazima wewe utahangaika tu. Kwa sababu utakapomtegemea mwanadamu moja kwa moja, yule mwanadamu yeye mwenyewe ana mambo yake.
Ndio.
Na pia yule mwanadamu anaweza akaanguka naye akashuka chini kafika stage hata wewe uliyekuwa unamtegemea ukawa ni afadhali.
Ndio.
Ikajikuta kwamba yeye badili wewe umtegemee, ikawa yeye ndo anakutegemea wewe.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hiyo hali inatokea, lakini huwezi kukuta kwamba Mwenyezi Mungu kwamba kaanguka mpaka yeye akutegemee wewe. Hapana. Yeye lazima utaendelea kumtegemea yeye tu.
Ndio.
Kwa hiyo kijana lazima kwamba ujue kwamba mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaelezea kwamba yeye anamruzuku mwanadamu pasipokuwa yani yeye mwenyewe hajatarajia, ni katika hali fulani.
Ndio.
Umeona? Na pia akajaribu kuwa anatukumbusha Mtume akasema kwamba lau kama sisi wanadamu, umeona, tungemuogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa na tukamcha ukweli wa kumcha, basi angeturuzuku sisi, yani mithili anavyomruzuku ndege. Yani ndege anatoka anaenda mtaani, hana chakula, lakini akija kurudi ameshiba.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kitu kwamba tunaangalia kwamba kwa kijana anapokuwa anategemea basi amtegemee sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia anapomtegemea Mwenyezi Mungu basi asikae. Umeona, akaacha kufanya kazi.
Kufanya kazi akalala ndani.
Akasema kwamba mimi namtegemea Mwenyezi Mungu afu kisha alalala.
Analala.
Yaani lazima kwamba unapomtegemea Mwenyezi Mungu kisha na wewe unajisaidia.
Ndio.
Maana kwamba unamtegemea Mwenyezi Mungu lakini unafanya kazi.
Unafanya kazi.
Unafanya kazi kweli.
Kijana kama kijana unatoka hasa
Naam. Isije ukajikuta kwamba mimi namtegemea Mwenyezi Mungu bana, riziki yangu Mwenyezi Mungu ndo anaijua afu nalala.
atanipa.
Hiyo ni makosa kabisa.
Ndio.
Lazima ujue kabisa kwamba unamtegemea Mwenyezi Mungu na wewe ujitume kufanya kazi.
Naam, al-akhi, kuna chochote cha kuongezea katika mafunzo hayo?
Naam. Naam, kuongezea tu kidogo kisa kidogo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kuna wakati ni mtu katika jamii alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka msaada. Alipoenda siku ya kwanza akasaidiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya pili akaenda pia akasaidiwa.
Ndio.
Siku ya tatu alipoenda kutaka usaidizi, Mtume hakumsaidia, bali alimpatia kama shoka hivi, akamwambia nenda ukajitafutilie mwenyewe.
Ndio.
Sasa hapo yeye mwanzo alikuwa anamtegemea mtu, anamtegemea mtu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtu. Ndio.
Lakini sasa hapo Mtume naye akamfundisha kwamba mtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini sasa venye mwenzetu amesema, si kwamba ati unategemea Mwenyezi Mungu na unakaa tu, unajibidiisha ili Mwenyezi Mungu pia aone juhudi yako.
Ndio. Juhudi yako ya kama kijana, wewe kijana nguvu zako unazo, umri wako unakuruhusu, unafanya juhudi gani labda?
Naam. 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 Ukionyesha juhudi yako Mwenyezi Mungu naye hawezi kutupa.
Ndio.
Lazima tu atakuriziki. Naam.
Atakusaidia. Lakini je, ni watu wote katika jamii wanahitaji au wanahitajika kupatiwa msaada?
Naam, hapa katika tunaweza gawanya mara mbili, kidini na kidunia. Kidini lazima kila mtu apeane msaada.
Ndio.
Naam, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhaqul muslim ala almuslim sita. Haki za Muislamu kwa Muislamu zake ni sita.
Ndio.
Ya kwa mojawapo idha daaka fastajib lahu, akitaka msaada kwako lazima umsaidie.
Msaidie.
Na hiyo ni moja katika hukumu za Muislamu kwa Muislamu zake.
Kwa
Ni yake. Yaani akitaka msaada ni lazima umsaidie.
Ndio.
Naam, lakini pia katika kufanya hivyo unaangalia unamsaidia kwa jambo gani? Unamsaidia kwa jambo la kheri ama kunamsaidia kwa jambo la shari.
Ashari.
Naam, ukiangalia katika kidunia sio watu wote kwamba wanasaidiana. Wanaosaidiwa na wanasaidiana, watu wanaosaidiana ni watu wale ambao wanaweza kujikimu, na wanaosaidiwa ni wale ambao wako chini.
Ndio.
Sio kwamba ati mtu anakuja tu watu wako sawa, lakini yeye anaamua tu kujisaidia, anaamua tu kusaidia.
Ndio. Ndio.
Kama watu wa matajiri wote wanaamua tu kusaidia, la. Wale ambao wako chini wanahitaji msaada sana ndio wanaosaidiwa zaidi.
Wanasaidiwa.
Naam.
Ndio. Lakini utakuta labda mtu anakuwa anamsaidia mtu ambaye ana uwezo.
Naam. Naam.
Hiyo inakuwaje?
Inawezekana kama kutaka kuleta watu pamoja ile, naam, kujenga urafiki ama kujenga naam, umoja.
Pamoja. Ukaribu zaidi. Naam, akhi, tupate tena mafuhumu juu ya swala la watu ambao wanahitaji kutegemewa zaidi. Yani kama alivyozungumzia al-akhi, ni wale watu ambao katika jamii, je, ni watu wote au ni nani labda?
Naam. Katika jamii watu wote wanahitajia msaada. Hakuna hata mmoja anaweza kutoka katika hili eneo la kwamba asihitajie msaada kutoka kwa mwenzie.
Ndio.
Kwa sababu hichi kitu kinaitwa kutegemeana.
Kutegemeana.
Naam. Tajiri anahitaji msaada pia kutoka kwa maskini, na maskini anahitaji msaada kutoka kwa tajiri. Kivipi? Iko hivi, tajiri anapokuwa yeye ana mali zake, umeona? Lakini anapokuwa na zile mali zake, sio kwamba zile mali zake ndio zinamfanyia kazi zake zote.
Ndio.
Hapana, atamhitajia mtu amsaidie.
Ndio.
Mathalan, tajiri kapata ajali, zile pesa haziwezi zikaja kumnyenyua yule tajiri zikampeleka
Zikampeleka hospitali.
Naam.
hospitali au zikamsaidia pale alipo.
Ndio.
Hapana. Mathalan, kapata ajali sehemu ambapo yani waliomzunguka pale wote ni maskini.
Ni maskini.
Kwa hiyo atajikuta kwamba amepata ajali, yuko pale katika hali mbaya, wanakuja wale maskini kumsaidia. Kwa hiyo imejikuta kwamba kumbe naye amehitajia msaada na utajiri wake.
Ndio. Sasa.
Lakini pia tukimwangalia maskini pia naye anakuja anahitajia msaada vile vile. Umeona, itajikuta kwamba anakuwa hana chakula.
Ndio.
Umeona, kitendo cha kukosa chakula itahitajia kwamba mwenye nacho chakula aweze kumsaidia ili aweze kufanyaje kupata chakula kile, aweze kula, afanye miamala mingine ya kidunia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunaangalia kwamba kila mtu lazima atahitaji msaada.
Ndio.
Naam.
Ni athari gani labda tunaweza tukazipata pindipo mtu atakuwa anategemea kitu au mtu fulani?
Naam.
Ndio.
Hizi athari tunaweza tukazigawanya katika makundi mawili. Naam. Kuna athari ambapo kwamba mtu ukimtegemea mtu, Tunatarajia kwamba lazima utapata athari kubwa, ambayo athari utakayoipata, kwa sababu athari, kuna athari yenye manufaa na kuna athari yenye hasara.
Yenye hasara.
Umeona? Kwa hiyo mtu ukimtegemea mtu, kaa ukijua kwamba mwisho wake utakuja kupata hasara.
Ndio.
Yaani hasara iko mbele.
Ndio.
Umeona? Lakini kuna ile mtu hamtegemei mtu, anamtegemea Mwenyezi Mungu. Yule pale hatutegemea hata siku moja kuja kupata hasara.
Hapa kidogo umeniacha hapa kwa mtu kutegemea mtu alafu baadaye akaja akapata hasara kidogo. Hebu niwekee wazi kidogo, yani nifahamu.
Naam. Mtu kumtegemea mtu.
Kama kijana anategemea kijana mwenzake yani.
Naam.
Ndio.
Mathalani mimi nikatokea kwamba nikakutegemea wewe.
Naam.
Wewe ni kijana na pia wewe ni mtu.
Ndio.
Ikajitokeza kwamba mimi kila kitu nakuangalia wewe. Hasa ikaja ikatokea wewe mathalani ukaanguka labda kiuchumi.
Kiuchumi, kimaisha pia nikapotea nikafa.
Naam. Hasa kimaisha pia, umeona, au Mwenyezi Mungu akakuchukua. Sasa hiyo kitu itakuja kutokea hapo, maana kwamba mimi kitendo cha kuegemeza kwamba akili yangu yote wewe utanisaidia, wewe utanisaidia. Sasa umetoka tayari, mimi najikuta kwamba pale inanirudisha nyuma. Nashindwa kuelewa sasa hapa naanzia wapi, kwa sababu akili yangu niliiweka katika mazingira ya kutegemea. Naam. Kwa hiyo lazima kwamba kijana ajielewe kwamba mimi sitakiwi nimtegemee mtu.
Ndio.
Umeona? Yaani mimi nataka kwanza nimtegemee Mwenyezi Mungu, alafu kisha nijitume mimi mwenyewe binafsi, nijitume katika kufanya kazi tofauti tofauti.
Ndio.
Umeona, katika mazingira tofauti tofauti, ili mradi tu kwamba haya maisha niweze kufanyaje kuenda nayo mbele katika hali iliyo sawa.
Ndio.
Umeona, ili isije ikajikuta kwamba nakuwa mzigo, kwa sababu unapokuja kuwa mzigo tena kwenye jamii ni mtihani.
Ndio. Kuna
Umeona, itajikuta kwamba unakuwa mzigo, baadaye unakuja unaishia kuanza kusema kwamba bora tu ninywe pombe niondoe mawazo.
ndio. Ndio.
Kumbe ukunywa pombe unajiongezea mawazo.
Unajiongezea mawazo kabisa.
Umeona, kwa sababu kama ungekuwa hujajiongezea mawazo usingekuwa unayumba yumba.
Unaona?
Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo kumbe umekunywa pombe umejiongezea mzigo mwingine. Naam.
Sababu hapa utakuta kama labda kijana, kama yeye kijana inakuwa zaidi athari ambayo atakuwa anaipata vile kutokujishughulisha, kutegemeza, kuiwekeza akili yake kwa mzee wake.
Naam.
Mzee yupo atanisaidia, mzee yupo.
Naam.
Utakuta mzee sasa umri wake ndio.
Umeenda sasa. Naam.
Sasa yeye hakufanya juhudi yoyote kwa ajili ya kujipanga yeye mwenyewe.
Naam.
Ndio. Tuje kwa al-akhi kuhusiana na athari labda ambazo tunaweza tukazipata kwa mtu zikajitokeza.
Naam.
Ni athari gani labda mtu ambaye zinaweza zikajitokeza pindipo mtu ataelekeza au atajikita akili yake katika kutegemea?
Naam, mwanzo kwanza katika swala hili naweza kuanza na msemo unaosema mtegemea ndugu hufa maskini.
Ndio. Tegemea cha ndogo fa maskini.
Naam, naam.
Naam.
Sasa mtu anapo kwanza inaleta uvivu ama umaskini. Mtu anapojitegemea sana kwa mtu, anajua unaleta uvivu, manake yeye hafanyi kitu, anajua mtu fulani yuko na atanisaidia.
Atanisaidia.
Naam. So yeye hana la kufanya, anakaa tu chini, anatulia, maanake anajua mtu fulani atanisaidia. Naam, so uvivu unaingia. Pia umaskini.
Ndio.
Naam, maanake yule anayemtegemea haiwezekani kwamba atamtosheleza kila kitu. Atatoa utegemezi, lakini haiwezekani kwa atamsaidia kwa kila kitu chenye, naam, chenye anataka.
Ya kila kitu.
So hiyo umaskini pia inakuja hapo.
Ndio.
Pia tunaweza sema kwa yule ambaye anatoa msaada, mwenye anategemewa, inaweza leta fikra, inaweza leta pia kiburi.
Ndio.
Maanake anaweza sema kuwa yule anaweza enda kusema kwa watu wengine kwamba yeah, yule hafanyi kazi, mimi kila saa huwa namsaidia.
Hafanyi kazi.
Sasa hiyo inaweza inaharibu mambo yake, maanake anamsaidia mwenzake kisha anaenda kuwasema kwa watu wengine.
Ndio.
Naam. So hiyo mtu anapotegemea si vizuri, mtu anategemea sana kwa mwenzake. Naam. Inaleta hiyo umaskini, inaleta uvivu, inaleta mtu kwa na kiburi, hata mpaka hata anapotoa usaidizi, usaidizi wake hauna maana yoyote.
Ndio. Lakini sasa kwa kiasi gani sisi tuna vijana, kwa kiasi gani anapaswa kutegemea?
Naam.
Kijana kama kijana kiasi gani anapaswa kutegemea?
Naam.
Kwa sababu tumezungumza mambo mengi hapa.
Naam. Naam, kijana anafaa kutegemea kwa yale mambo ambayo si anategemea kwa mtu kwanza, yule ambaye anaweza kumsaidia.
Ndio.
Kisha si kwamba hata anategemea kwa kila kitu.
Ndio.
La, anategemea kwa ile jambo ambalo ni muhimu zaidi kwake. Jambo ambalo anaweza kulifanya mwenyewe analifanya. Ile ambazo haezi, anajua amejaribu na akashindwa, ndio anaenda zaidi kutegemea kwa mtu mwingine.
Akashindwa. Ndio.
Anataka msaada kwa mtu mwingine. Naam.
Turudi kwa akhi, kwa kiasi, hebu ongezea kidogo katika kiasi cha kijana kuweza kutegemea kijana mwingine au kutegemea mtu mwingine.
Naam.
Tukiangalia katika kiasi tunakuja tunaangalia kwamba ni kiasi kidogo sana ambacho mtu anaweza akategemea kutoka kwa mtu mwingine.
Ndio.
Umeona? Na hicho kiasi hicho kidogo tunavyokiona kwa kidogo, lakini kumbe ni kiasi kikubwa sana. Umeona? Kinachotoka kwa yule mtu. Na hicho kitu huwa kikubwa sana ni ushauri.
Ushauri.
Naam, akishapata ushauri basi ule ushauri aufanyie kazi.
Ndio.
Akishaufanyia kazi basi tunaamini kabisa kwamba kijana ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi kutokana na kwamba yeye amepewa ushauri na akautekeleza na akajituma katika majukumu.
Ndio. Lakini mtu anaweza kutegemea kitu kisicho na manufaa?
Hapana.
Nakupa dakika 2 basi tuweze kumalizia hili swala.
Haiwezekani mtu akategemea kitu kisichokuwa na manufaa, kwa sababu yeye anaamini kabisa kile anachokitegemea lazima kitamletea manufaa.
Ndio. Manufaa.
Naam. Mathalani mtu anaweza akategemea kwamba hapa ninalima shamba, nategemea nije nipate mazao, lakini hatimaye baadaye ikaja mazao yakaja yakakwama ya kutoka.
Ndio. Ndio. Tutafika hapo inshallah, kwa tutakuja kuendelea katika siku zinazokuja kwa ajili ya kumfahamisha zaidi kijana. Mpenzi mtazamaji, kwa mpaka hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tukutane tena katika juma linalokuja katika kipindi na muda kama huu. Wa ila liqa.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.